Pongeza, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mipango yetu ya kusema waende kwenye mashindano yale, mnajua kwamba sisi tunashiriki WAFCON ambayo itafanyika Morocco mwaka huu. Kwa hiyo tumetumia mashindano haya kwamba ni sehemu ya matayarisho kwa ajili ya mashindano hayo, lakini pia ni FIFA calendar. Kwa hiyo tumeamua kuitumia hii ili waweze kwenda kujitayarisha, lakini pia na mwalimu kuangalia nafasi yake ya kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza timu yake, kwa sababu tunataka tukienda kule tuende tukashindane, sio kushiriki. Sasa kwamba imekuja kwenye kipindi ambacho wachezaji wetu wengine walikuwa na assignment zao nyingine, wengine walikuwa wanabadilisha timu, lakini hao walioenda tunawapongeza kwamba wamefanya vizuri. Tumeweza kuwa washindi wa ile mini tournament ilikuwa inafanyika kule Tunisia. Ingawa ni jambo linatugharimu, lakini hapana, tumeamua kutumia nafasi hiyo kwa sababu ukiogopa gharama hutaweza kufanikiwa, lakini ili uweze kufanikiwa lazima ucheze mashindano mengi kama inavyotakiwa ili uweze kufanya vizuri.
Asante.
Asante.
Hata mkononi.
Tunashukuru. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama, tumerudi salama. Ilikuwa safari ndogo kubwa kidogo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurudi Tanzania salama.
Mmeweza kucheza mbele ya viwanja ambavyo Watanzania ni wachache sana, pengine changamoto ilikuwa ni nini?
Changamoto ilikuwa ni changamoto haikuwa kubwa kwa sababu kwanza kama hali ya hewa ilikuwa ni kama ya Tanzania. Kwa hiyo changamoto haikuwa kubwa zaidi, labda kikubwa ni kubadilisha tu mazingira kwamba tumecheza nchi za watu wengine, lakini hakukuwa na changamoto kubwa zaidi.
Tunaelekea kwenye michuano ya AFCON. Mmejengeka kiasi gani kutumia michuano hii?
Kwanza hizi mechi zimetuimarisha, zimetuongezea kitu pia. Kama kuelekea kwenye mashindano tumeweza kucheza na timu ambazo zipo kwenye WAFCON. Kwa hiyo kuna kitu tumeongezewa kupitia kwenye hizi mechi mbili za mashindano.
Watanzania wana imani na nyinyi kupitia michuano hiyo ya AFCON. Ongea na Watanzania wanaokutazama sasa hivi.
Kwanza tunaomba Tanzania waendelee kutusupport, sisi ni watoto wao. Sisi hii ndo kazi yetu, mpira ndo kazi yetu. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutusupport, wasituache, wasitupungukie wala. Kwa hiyo tunaomba hata tunapokuwa tunacheza michezo ya Tanzania waje kutusupport uwanjani. Hivyo.